Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakuletea mezani siku ya leo ni kuhusiana na Simba Sports Club kutoa tamko kwamba hawako tayari kuvaa logo ya GSM katika jezi zao, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba kwa sasa wanajiandaa na mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezeka tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Siku ya leo kuna tukio ambalo limeweza kuibuka. Hii ni kuhusiana na mkataba ambao TFF waliweza kuingia dhidi ya GSM, ambapo mkataba huu una thamani ya bilioni 2.1 fedha taslim za Kitanzania, ambapo GSM ameweza kuingia mkataba huo kwa ajili ya kudhamini Ligi Kuu Tanzania Bara. Ifahamike mpaka sasa tunavyoongea, mdhamini mkuu ni benki ya NBC, ambapo benki hii tunaona kila timu iliweza kushauriwa kuweka logo yake ama kuweka nembo yake katika mkono wa kushoto wa kila timu ambayo itakwenda kushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa siku ya leo inavyosemekana kwamba TFF wameweza kupeleka logo ya GSM ndani ya timu ya soka ya Simba na kuamuru logo hiyo iweze kubandikwa katika jezi ya klabu ya soka ya Simba. Sasa kwa Simba wameweza kupinga kwa sababu ukiangalia kwanza, ukirudi kikanuni, kanuni inasema kwamba ni mdhamini mkuu tu ambaye anatakiwa kuwekwa katika jezi za timu ambazo zitakwenda kushiriki, na GSM si mdhamini mkuu bali ni mmoja wa wadhamini ambao wanaisapoti Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa siku ya leo mwanamama Barbara Gonzalez ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na Simba kugoma kuvaa jezi ya GSM, ambapo ngoja tukukumbushe kidogo kitu ambacho kiliweza kujiri ni kwamba TFF waliweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii inasema hivi: Shirikisho la Mpira wa Mguu Tanzania TFF limesaini mkataba wa udhamini wa Ligi Kuu ya NBC na kampuni ya GSM Group wenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 100 fedha taslimu za Kitanzania. Barua hii inaendelea kusema hivi: tunapenda kusisitiza kuwa mkataba huo wa miaka miwili ni kati ya TFF na GSM Group, hivyo hakuna klabu wala mtu anayeweza kutolea ufafanuzi mkataba huo zaidi ya pande husika kati ya TFF na GSM Group. TFF haitosita kuchukua hatua dhidi ya klabu, viongozi ambao watajaribu kutolea ufafanuzi na kueleza mkataba huo wakati wahusika ni TFF na GSM Group. Sasa mara baada ya taarifa hii kutoka, watu wengi wameweza kuhoji sana kuhusiana na mkataba huu. Kwa nini mkataba huo wa siri, na kati timu ambazo zinakwenda kushiriki inatakiwa zifahamu kwamba mkataba huo utahusiana na nini, utahusisha nini na timu zitakwenda kufaidika vipi katika mkataba huu, ambapo tumeweza kushuhudia NBC mdhamini mkuu wa Ligi Kuu Tanzania Bara aliweza kutengeneza mpango kazi wake madhubuti na kueleza kwamba timu zitakwenda kufaidika vipi. Sasa mkataba wa GSM umekuwa ni wa siri sana, na kinachoumiza watu wengi sana ni kuonekana kwa baadhi ya viongozi wa Yanga kama Bwana Haji Sunday Manara, Senzo Mbatha, bila kumsahau Senzo Mbatha aliweza kuonekana katika upigaji wa picha wa mikataba hii. Kwa hiyo imeweza kuzua maswali mengi, kwani Manara anahusika vipi na GSM? Kwani Senzo Mbatha anahusika vipi na GSM, ambapo mkataba huu uliweza kusainiwa katika siku za nyuma? Hebu msikilize mwanamama Barbara Gonzalez, kisha tutarudi kukujuza mengi mengi, kwa sababu wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania wameenda mbali na kuona kwamba Simba wako sahihi. Msikilize mwanamama Barbara Gonzalez hapo.
Asante Mheshimiwa Shangazi kwa ujumbe. Hii kitu haiko clear, but kwa kifupi ile barua ambayo tumetuma tarehe 2, it's straightforward. Hatuwezi kuanza utekelezaji wowote mpaka tupate ufafanuzi, na hadi sasa hatujapata. Tumelazimishwa kupokea zile nembo na kadhalika. Siku mbili tatu kabla ya mechi kuna kikao cha maandalizi. Bodi ya ligi ndo wanaendesha kikao, wanaitisha vilabu vyote, and this time normally natuma vijana wangu, this time nimeamua mimi mwenyewe nitaenda pamoja na wanasheria to make sure and to make it very clear until we have clarity on the concerns that we've raised, hatutatekeleza kile ambacho wameandika. Kikanuni wanaweza kutufine milioni 3 1, 2, 3 times, na maamuzi ya mwisho kabisa ni kutushusha daraja. So if we need to be fined, it's fine, But it's a matter of principle.
Kwa makini kabisa umeweza kumsikia huyo ni CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez akijaribu kuzungumzia mkataba uliopo kati ya GSM na Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama hapo umeweza kufanikiwa, basi kwa upande wa Barbara anahoji vitu vitatu. Kwa nini GSM mdhamini wa Yanga anadhamini Ligi Kuu? Kwa nini viongozi wengi wa Yanga walikuwepo siku ya kutangaza udhamini kuliko vilabu vingine? Simba inafaidika vipi kwa kuitangaza GSM na kwa nini hawakushirikishwa? Kwa sababu ukiangalia ni mkataba ambao ungetakiwa uwe open na sio wa makando kando. Sasa mara baada ya audio hii ya mwanamama Barbara Gonzalez kusambaa, basi wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania wameweza kulizungumzia swala hili. Ngoja tuanze na Juma Ayo kutokea Times FM. Juma Ayo anasema hivi: kwenye mkataba wa GSM na TFF, Simba wanahoja wanapaswa kusikilizwa. Sidhani kama wanapinga wadhamini, lakini nafikiria kuna jambo haliko sawa kubwa. Maridhiano ni muhimu kufanyika, kwani mustakabali wa mpira wetu ni uwekezaji kwa ujumla. Juma Ayo hapa pointi yake muhimu akimaanisha kwamba Simba hawajakataa kuweka, lakini wanahitaji kujua mkataba wao watanufaika vipi. Pia wadhamini, kuna jambo ambalo haliko sawa, inabidi waliweke sawa kati ya Simba na wadhamini wa GSM pamoja na TFF. Lakini kwa Shaffih Dauda yeye anasema hivi: ni suala tu la TFF kutuambia wametumia kanuni ipi kwenye hayo makubaliano hayo. Shaffih Dauda akaturejeshea kanuni ambayo ni kanuni ya 16 ya udhamini wa ligi ambayo inasema hivi: nembo ya mdhamini mkuu wa ligi kuu itawekwa kwenye rangi zake halisi katika mkono wa kulia kwenye sare za timu za kuchezea, na timu zitalazimika kufanya hivyo kwa michezo yake yote ya ligi kuu. Haya, TFF mtuambie mmetumia kanuni ipi? Kwa sababu mdhamini mkuu ni mdhamini anayefahamika kwa jina la NBC. Sasa inakuwaje tena klabu ya soka, inakuwaje tena mdhamini wa GSM awekwe katika jezi za timu nyingine? Vile vile Shaffih Dauda anaendelea kusema hivi: ligi ina wadhamini wakuu wangapi? Mdhamini mkuu si mmoja tu, na ndio anahitajika kuweka katika jezi. Vile vile wakae kushoto kwa kanuni ipi? Kwa sababu Simba wameweza kupelekewa nembo hiyo waiweke katika jezi, na mdhamini mkuu tu ndio nembo yake inayotakiwa kukaa katika jezi. Vile vile tukirudi kwa Privaldinho Shayo, yeye anaweza kusema hivi: nimefanikiwa kuona hoja za CEO wa Simba Barbara Gonzalez. Privaldinho anaweza kusema hivi: kwa nini GSM mdhamini wa Yanga anadhamini ligi kuu? Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia amedhamini Yanga, vile vile kwa nini anadhamini tena ligi kuu? Swali la pili, Privaldinho anauliza kwa nini viongozi wengi wa Yanga walikuwepo siku ya kutangaza udhamini kuliko vilabu vingine, wakimaanisha kwamba watu ambao wanaweza kwenda kupiga picha, unamuona pale Haji Sunday Manara kama katika video yetu, vile vile unaweza kumuona Senzo Mbatha, hawa hahusiki na GSM, kwa nini waende kupiga picha? Privaldinho anauliza. La tatu, Privaldinho anauliza Simba inafaidika vipi? Kwa nini kwa kuitangazia GSM na kwa nini hawakushirikishwa? Kama wanafaidika basi kwa nini hawakushirikishwa? Kwa hiyo ukiangalia ni vitu ambavyo vimeweza kujificha ndani ndani. Hata ukiangalia wakati TFF wanatoa barua hii, basi waliweza kusema kwamba wanapenda kusisitiza kuwa mkataba huo wa miaka miwili ni kati ya TFF na GSM Group. Kwa hiyo mtu mwingine haruhusiwi kuhoji wala kuulizia mkataba huo wala kuutolea ufafanuzi kwa sababu hajui nini kilicho ndani. Kwa hiyo kwa upande mwingine, bwana Mama Barbara Gonzalez kwa sasa wanahitaji kujua ufafanuzi wa kina. Kwa upande wao wamesema hawatovaa nembo hiyo, kama kupigwa faini wapigwe, kwa sababu usipovaa unapigwa faini ya milioni 3. Kwa hiyo wapo tayari kupigwa hizo faini, na kama kushushwa daraja Simba wako tayari, ila cha msingi ni kanuni ambazo wameziweka wao wenyewe, kwa nini wazivunje? Hebu dondosha maoni yako kuhusiana na tukio hili ambalo linaendelea. Nini mtazamo wako? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.